Afternoon from Kenya's capital. Welcome to this afternoon news program. My name is Moige William. There is a lot lined up for you this afternoon, but first, the highlights. Three prison wardens from Maranjau Prison in Murang'a County are currently under investigation for their alleged involvement in drug trafficking and aiding criminal activities.
Lakini mmesikia ni wangapi? Watatu. Hata saa ile unapiga githeri na maharagwe, si unachagua? Hakukosangi moja, mbili, tatu ambaye ni mba.
An MP is advocating for a reduction in the cut-off points for girls from semi-arid areas who wish to join national schools.
Wale watoto wako na 340 wasichana wa hapa kwetu Mbeere North watapata nafasi ya kuingia pale kusomea pale.
Kwa hivyo pia sisi kama vijana na kama wanaume ni mzuri pia tusimame na akina dada na tupinge hii mambo ya GBV.
Residents of Isiolo encouraged to report incidents of gender-based violence on a new online platform called Ongea Usikike. Once again, welcome to the broadcast on this day, the 27th of December, the year being 2023. And my name is Moige William. Starting off, three prison wardens attached to Maranjau Prison in Murang'a County are under investigation for allegedly peddling drugs and abetting crime. This follows numerous complaints from members of the public accusing the three officers of associating with criminals, thus making their lives unbearable in the semi-arid area of Kambiti. According to the Maragua Member of Parliament, Mary Waithera, she says, or rather notes, drugs have fueled petty theft that has seen chickens, goats and cows stolen, impoverishing locals further. They allegedly use four known public baraza, or rather, let me take that again, allegedly use four known criminals that the MP named in a public baraza attended by members of the sub-county security team led by Deputy County Commissioner Gitonga Murungi.
Pale Maranjau tuko na askari 176. 176. Lakini mmesikia ni wangapi? Watatu. Hata saa ile unapiga githeri na maharagwe, si unachagua? Hakukosangi moja, mbili, tatu ambaye ni mba. Lakini nataka kuwaambia kitu moja. Hiyo unasikia moja, mbili, tatu, tutachukulia hatua.
Wakati tunapofanya mambo ya kiusalama, wakati mwingine huwa hatupendi kuongea kwa nguvu, kwa sababu tukiongea kwa nguvu ni kama tutakuwa tunawaerevusha wale ambao wanafanya nini? Uhalifu. Lakini kwa kuwataja hao ni kuwafahamisha tu kwamba hawana nafasi hapa ya kuendelea kuwasumbua wananchi.
Maranjau Prison tuko na officers kama 8 ambao wamekoboa wanakaa Kiababa Shopping Center. Officers wako kama 8. They are not less than 9, 8. They can be more, but I know around 8. But 3 of them, watatu wa hao 8 ni kitu baya. Tatu ya hao 8 ni kitu baya, na wana associate na Wang'ombe, Kamara na Musalia hapa. Na wanakaa hapo juu ya posti yao hapo. Wanauza bagi na wako na motorbike 3 ya kusafirisha bagi, na sana sana wanatumia huyu mkora anaitwa Muiruri.
Elsewhere, Isiolo residents have been urged to report gender-based violence incidences on a new online platform dubbed Ongea Usikike. For Isiolo and Samburu counties, where incidences have continued despite efforts by the government to end practices like female genital mutilation. Speaking during the launch organized by Nomadic Women for Sustainable Development, Isiolo County Commissioner, that is Geoffrey, urged the residents to take advantage of the platform to report incidences. Amina Gemadid, also on her part, a director at Noah Sud, said the Ongea Usikike online platform will be helpful to enable those who have no voice to be heard.
Kwa hivyo pia sisi kama vijana na kama wanaume ni mzuri pia tusimame na akina dada na tupinge hii mambo ya GBV, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, hata kama tunasema ni wasichana wanakuwa wanakeketwa, lakini kwa namna moja ama nyingine inatuhusu sisi na itatuaffect sisi, na hata wakati kunapatikana maafa ama kunapatikana ugonjwa ama kunapatikana zile shida ndogo ndogo ambazo zinahusika na mambo ya ukeketaji, pia sisi itatuaffect kwa sababu hawa wasichana pia ni madada wetu, wengine ni wazazi wetu na wengine pia ni familia zetu.
Na vile vile Mwenyezi Mungu vile vile katika vitabu vyake tumefundishwa ya kwamba lazima tuwape wasichana na vijana elimu sawa. And in education, especially in both religion and in Islam, which I know it is compulsory for both boys and girls. Compulsory. Si kubembeleza. The way food is compulsory, the way prayers are compulsory, education is compulsory.
Kuna ripoti inakuja. Tunafanya kazi na polisi vizuri sana na machiefs wote na kila mtu. Bwana DC tunafanya kazi naye, hata ofisi yako tunafanya kazi naye. Sisi kama NOSUD tunasaidia wale survivors. Hata wale wasichana wako hapa mbele yako leo, wengi wao ni survivors, na tumetrain hawa juu ya vile wanaweza kujisaidia and economically, because GBV sio peke yake kupigwa ama kufanyiwa kitu yoyote. Mtu anaweza kukudhulumu economically, mentally, emotionally na even physically.
And away from that, hundreds of pilgrims from across the country have gathered for the annual prayers around Mount Kenya, especially at a time when the nation is facing challenges. Led by their coordinator, that is Ruth Egson, and Kikuyu elder Samuel Kamida from the Gikuyu Cultural Center, the pilgrims engaged in prayers at 9 different locations around the mountain, each expressing gratitude in their unique ways. Egson emphasized that their prayers focused on seeking peace within the country. She highlighted that a stable environment contributes to a smooth business operations and foster harmonious living among the citizens. According to Egson, there is a call for people to embrace cultural prayers and collaborate in combating various issues, including alcoholism and lifestyle diseases that are impacting many in the region.
Walikuwa wanakuja kwa huu mlima kumsujudu Mwenyezi Mungu, na wakuwa wanamuomba na style yenye siku hizi watu wanaomba. Lakini hawa wazee waliishi miaka 120, mwingine 110, mwingine 100, lakini saa hii hata watoto wetu hawafikishi wengine 30. Tumeanza kuzika watoto. Hata tunashangaa sana. Unasikia katoto hata ni kadogo, ati katoto kako na diabetes. Na katoto hata kajaanza shule. Unarudi kuzika mtoto. Hii ni jambo lazima tufikirie. Turudi nyuma, tuangalie na durubini, tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu vipi? Daktari ameongea hapa akasema kuna kitu kingine kile Mungu ni lazima atusaidie.
Ukienda mwaka moja, miaka mbili, baraka inateremka. Ukiangalia kama mtu ta Musa, Elijah na wao wengine akina Yohana walikuwa wanaombea kwa mlima. Hata Yesu Kristo mwenyewe wakati alikutwa na shetani huko alikutwa kwa mlima. Na yani tunataka kusema mlima si ati ni hivyo. Mlima inakuwaga na nguvu. Inakuwaga na nguvu ya sio ya kawaida. Kwa hivyo nataka kusema kuambia Wakenya, mkisikia tunakuja mlima si ati ni wa Kikuyu ama Wajaluo ama nini, hii inakuwa ni open.
From the Mount Kenya region, let's head to the coast region, where residents of Links Butterfly Estate in Nyali, Mombasa, are now having a rough festive season as a result of poor drainage. The stagnant water has led to mosquito infestation in the area. The water has ended up in their houses, rising to knee level whenever it rains.
They are blaming contractors of a nearby mall who they accuse of building a waterway and blocking drainage systems. Led by former Nyali MP, that is Awiti Bolo, they have blamed the county government for alleged poor planning and haphazard construction. The residents have been forced to do frequent renovations to try and prevent water from getting into their houses. They have lamented the lack of access to their premises as tuk-tuk and motorcycles can get in the estate. They are now calling for quick intervention before the eruption of a disease or other diseases. All right, to more news. Our schools prepare to reopen in January next year and have students admitted to various institutions. Mbeere North Member of Parliament Geoffrey Ruku is pushing to have the cut-off points for girls joining national schools in Mbeere to go down, owing to the fact that many face a myriad of challenges in the semi-arid Mbeere region. Nelly Lusigi with more.
Speaking while issuing bursaries to university and college students, Mbeere North MP Geoffrey Ruku declared that only one girl from the constituency had attained 374 marks, which is the cut-off mark to join a national school. He argued that St. Bakhita Siakago Girls, the only national school in Mbeere, must also benefit the girls from the region, adding that he has reached an agreement with the school management to secure places for girls who had attained 340 marks and above in the recently completed 2023 KCPE.
Watoto wetu wa Mbeere North ni wadogo sana ambao wanapata nafasi ya kwenda katika shule ya Chicago Girls. Juu Chicago Girls ni national school na pia cut-off ya Chicago Girls ikafika 374. Lazima watoto wetu wa kutoka eneo hili la Mbeere North wapate nafasi. Ndio maana tumekaa chini na mwalimu mkuu wa Chicago Girls tukakubaliana ya kwamba wale watoto wako na 340 wasichana wa hapa kwetu Mbeere North watapata nafasi.
The lawmaker further said that the NGCDF will pay 6,100 annually for all day scholars from Mbeere North, with parents expected to pay the balance of 3,900 spread over 3 terms. This, he says, will cushion many parents adversely affected by poverty.
Kama vile tumefanya mpango ya day secondary schools ya kila mwanafunzi aweze kuwa analipa shilingi 1,300 kuanzia Januari, term moja, term ya pili pia 1,300 na term ya tatu pia 1,300.
Despite the government paying capitation for day scholars, many parents have been paying between 10,000 and 12,000 annually to cater for meals, paying staff not paid by the government and other expenditure for schools. Nelly Lusigi, TV47.
All right, thank you, Lusigi, for that particular piece. Elsewhere, Taita Taveta Senator Johnes Mwaruma has called on the county government of Taita Taveta to make good use of the county funds and empower its residents. Speaking during the opening of ACK Mothers Union Hostel in Mwariwenyi, Mwatate sub-county that was constructed by his foundation, Mwaruma says the county has a budget allocation of 7 billion in 2023-2024 financial year, and there is need for the local residents to understand how